Biblia inasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatokoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Biblia yangu inasema kwamba yako matumaini ya mti ya kwamba ukikatwa utachipuka tena, hata kama mizizi yake imekosa maji, inachakaa kwenye udongo, kwenye mchanga, shina lake linakufa kwa kukosa maji, lakini kwa harufu tu ya maji, Biblia yangu inaambia katika mti huo kuna tumaini ya kwamba nitachipuka tena na nitazaa matunda. Mungu ametoa mfano kwa mti ya kwamba mti una matumaini, hata kama wanadamu wamenikatisha, Mungu aliyenipanda hapa anahitaji niendelee kustawi, lakini wanadamu wakanikata. Biblia yangu inaniambia kwamba ule mtu unajipa matumaini ya kwamba ajapokuwa nimekata, mizizi yangu inaashiria katika hali ya kufa, lakini kwa harufu ya maji nitachipuka tena na nitasimama na nitazaa matunda kama mwanzo nilivyotoa. Neno hili Mungu ameliachilia kwa ajili ya wanadamu wa mahali hapa. Wako watu ambao wanahangaika sana, wanateseka, wanateseka kwa sababu ya wako waliosimama wakakatisha maisha yao. Pengine inaweza kuwa ni kazi yako, wakaikatisha kazi yako, wakasema hutoendelea. Pengine ni ndoa yako, pengine ni maisha yako. Magonjwa kiletopo leo, magonjwa kwako hayajaisha. Yote lengo ni nini? Wakatishe maisha yako. Sasa Mungu anasema kwamba ikiwa kwenye mti yako matumaini ya kwamba ijapokuwa amenikata nitachipuka tena kwa harufu ya maji. Huu mtu na matumaini, mtu na imani na yeye aliyeviumba vitu vyote, ya kwamba huyu Mungu ambaye ameviumba vitu vyote naye akanipanda mahali hapa, hata kama wanadamu amenikata, lakini nitachipuka tena. Mwambie jirani yako nitachipuka tena. Mwambie nitachipuka tena. Sikiliza nikwambie, kuna wanadamu wengi wamefungwa maisha yao, wamefungwa katika magereza. Nikakutana na mama mmoja ambaye ni raia wa Uganda, anasema, mtumishi wa Mungu, nimezunguka huko na huko, mahospitalini imeshindikana, maana nimebeba mimba lakini imeshindikana kutoka. Kila ninakokwenda hospitalini wananifukuza, wanasema wakati wangu bado. Aliponipigia simu namwambia, mtumishi wa Mungu, usipate shida, ninamwamini yeye aliye juu, aliyeziumba mbingu na nchi, ya kwamba kama aliweka kiumbe ndani yako, hakuna wanadamu watakikatisha hicho kiumbe. Haijalishi wanadamu ya kwamba hao madaktari waliowekwa wamethibitishwa, wakakukataa, wakasema haiwezekaniki. Mimi nakwambia kwako wewe, amini kwamba kwa Mungu aliye hai yote yanawezekana. Yule mama akasema, ninaamini mtumishi wa Mungu. Nikamwombea nikasema, hebu mama, chukua imani yako, halafu kamata tumbo lako. Wakati nikiomba naye, ilipofika jioni tena anaambia, mtumishi wa Mungu, nimeshangaa nimejifungua tena mtoto wa kiume. Yule ambaye alikuwa amefunga tumbo lake ya kwamba asizaliwe, lile tumbo lishie tumboni, yule mtoto aishie tumboni, kwa uwezo wa Mungu huyu Yesu aliye hai, nikamwambia utafunguliwa, na yule mtoto akazaliwa, mpaka sasa yuko hai.